Shoti hadharani, sometimes jo tugombanie chumbani, haya mapendo yasikatie njiani. Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number one. Haki ya Mungu walai, kesho tutaiona sky. Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number.
Mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu kwa mara nyingine tena, napenda niwakaribishe, na leo hii ningependa kuelekeza jinsi ya kupaka makeup kwa bibi harusi. Na mimi kama mnavyoona makeup yangu ya leo nimepaka vitu mbalimbali mpaka nimepata muonekano huu. Na mara nyingi mabibi harusi huwa wanakosewa, wanapakwa labda makeup ambayo inakuwa labda imemzidi, ama mwingine inamfanya awe dark, ama mwingine inamfanya akiwa ameshatoka tu huko ameenda labda kanisani ama msikitini na kupiga picha, makeup tayari ishaanza kupotea. Na leo hii kama mnavyoona jinsi nilivyorekodi, mimi leo ndo bi harusi wenu, na nakumbuka kipindi ambacho mimi mwenyewe nimeolewa, makeup ambayo nilipakwa nilikuwa nashindwa kutabasamu. Nilikuwa siwezi hata kutabasamu kusema kweli, mpaka naambiwa nicheke kutokana sikupenda vile nilivyopambwa. Ndio hivyo, kipindi hicho sijui jinsi ya kupakaji makeup. Kwa hiyo ikawa nimeenda, but I wish kwamba sasa hivi itokee, no. Itokee kwa wakati leo. Hiyo kama unapenda kujua mambo mengi sana sana katika channel yangu, tafadhali keep on watching. Na wale ambao wamesubscribe, karibuni sana katika my channel, na wale ambao hamjasubscribe, tafadhali subscribe sasa. Na katika account yangu nyingine ambayo unaweza ukanifollow na kuangalia picha zangu nyingi nyingi, ni Jifunze Urembo Instagram. Nawapenda sana, karibu sana. Hello guys, karibuni tena katika channel yangu, na sasa tunaanza moja kwa moja makeup yetu ya bi harusi, huku nikiendelea kuwaambia vifaa gani ambavyo unatumia katika makeup yako ya bi harusi. Kwanza kabisa nitaonyesha na kuwaelekeza pia brush kama hii. Sawa, brush zote ninazozihitaji zitakuwa ziko hapa, ambapo leo nitatumia moja baada ya nyingine. Na katika matumizi yangu ya brush nitatumia kitu kingine ni Real Technique Miracle Sponge, ambapo ndo nitaonyesha matumizi yake. Kabisa naanza na application yangu ya wanja, na wanja nitatumia brush hii hapa ambapo inaitwa eyebrow brush, ni kwa ajili ya kuchania nyusi zangu. La pili nitachukua brush nyingine, ni angle brush, ni kwa ajili ya kupaka wanja.
Hello. Okay.
Baada ya kupaka wanja wangu, nachochukua tena hii eyebrow brush na
Yeah. Okay. A A. Hello. Okay.
kwa hiyo hapa nishapaka wanja wangu tayari.
Yeah. Okay.
Kinachofuata baada ya hapa nitachukua hii hapa Anastasia Contour Cream Kit. Iliyoko humu ndani ni concealer. Concealer huwa inafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo pia katika kuelekeza na kuonyesha kazi gani ni hii concealer, kama ni kushape wanja kwa ajili ya ku highlight na kucontour, kuficha makovu ama nini. Kwa hiyo nitaonyesha kupitia hii. Na katika mkanda wetu huu wa brushes nitachukua brush nyingine ya concealer ili niweze kushape wanja wangu. Na nitatumia hii nude, mia hii nude.
Maneno maneno yasivuruge amani, tuipinge kesho wasicheke pembeni. Ananado si mchezo si utani, napenda ukismile 'cause moyoni
Na refresh uso wangu. Hii ni makeup fix spray ambayo ni refreshing mist.
we mjanja wangu.
No, ni kwa 15,000 tu, lakini inafanya kazi ya maajabu. Mimi ndo makeup ni makeup refreshing kwa ajili ya kurefresh uso wangu ndio ninayoitumia. Yaani inapulizia uso wangu ili kurefresh, ili ninapopaka makeup yangu ikaweze kukaa vizuri na uso wangu uwe umechangamka.
Natumia primer. Hii ni MAC Pre Primer, ndio kwa ajili ya kufanya uso wangu uweze kuwa mkavu.
Shahidi watu waone, mchana usiku, njori
Fanya kinachofuata, natumia concealer base. Na katika concealer base, ili nipake eyeshadow zangu ziweze kukaa muda mrefu na eyeshadow, rangi ya eyeshadow zangu ziweze kuonekana, nitatumia tena hii Anastasia Contour Clean Kit kwa shade Nude, ndio nitakayoitumia.
wote together.
Nitaifanya ndio eyeshadow base yangu. Kinachofuata sasa hivi nachukua hii chocolate bar kutoka Too Faced, na hivi ndio, wow, love the color ya hichi kitu. Wow. Hivi ndivyo ndani ilivyo. Natumia hii shade inaitwa Almond, hii hapa. Mabiharusi wengi hawapendi marangi au marangi makali, kwa mimi nitatumia hii.
Pamoja.
Baada ya hapo nitatumia rangi nyingine inaitwa Bordeaux ambayo ni hii hapa kwenye outer corner of my eyes,
Haya mapendo yasikatie njiani, napenda
ambayo nitaitumia, nitaitoa hapa Glow Kit. Najua hii Glow Kit ni kwa ajili ya ku highlight, lakini mimi nitaifanya kama kupaka kwenye center of my lids ndio nitakayoitumia, kwa sababu ambayo nitakayoitumia nitapulizia hii hapa brush yangu. Ajili gani nafanya hivi? Kwa ajili eyeshadow zangu nitapozichukua hapa ziweze kustiki na zisimwagike mwagike. Hapa nitakayoitumia ni Dripping in Gold ambayo ni hii hapa, ndio shade ambayo nitaitumia 97. Na hapa nachukua hii hapa shade nyeusi.
Tuipinge kesho, wasicheke pembeni. Ananado si
Sasa ni kulichonga jicho langu vizuri la blush kwa kutumia concealer hii shade Nude ili niweze kuchonga jicho langu liwe katika muonekano mzuri.
jinsi unaniweka high. Baby, I love you forever.
Unaileta hii concealer mpaka kwenye chini ya macho kwa ajili ya kuficha dark circles labda, au kwa ajili ya kuficha ili bonde la hapa chini ya jicho na kufanya hapa panyanyuke. Ndio technique ambayo katika upakaji wangu mimi wa makeup huwa naitumia.
Shahidi watu waone, mchana usiku, njori yako isikome.
Nachukua hii Real Technique sponge yangu, tumia hii Real Technique Miracle Sponge. Hii ni kavu ili iweze kublend vizuri. Technique ambayo naitumia, nachukua tena hii Fix Refreshing Mist naipulizia sponge yangu, sawa. Baada hapo kuilainisha hii sponge, baada hapo naanza kublend hii concealer yangu. Hii ina kazi nyingi guys, na ndio maana wa bei yake nayo kidogo imetulia. Kwa hiyo nachukua rangi hii hapa ya as orange, kwa mimi mweupe au mweusi, na feature orange.
Zaidi tuwe wote pamoja.
Unataka kuficha makovu katika uso wa mtu, unatumia concealer. Chukua blending brush yangu
Kosa si kosa, tuna shoti hadharani. Sometimes jo tugombanie
ya foundation ambayo ni Milani, ndio nitakayotumia kwa ajili ya kupaka katika uso wangu ndio foundation yangu.
'cause moyoni my number one.
Kesho tutaiona sky. Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number one. Haki ya Mungu walai, kesho tutaiona sky.
Fuata hapa ni kuhighlight na kucontour. Natumia kwa mimi mweupe, natumia hii ni kwa ajili ya highlighting, na hizi ambazo ziko dark ni kwa ajili ya kucontour. Kama ninavyoelezea siku zote, highlighting inakuwa lighter than your skin tone, ile isiwe lighter ikawa more lighter. Yani inategemea na ngozi yako. Kwa mfano ni mweusi wa hivi, kwa hiyo unaweza ukatumia ku highlight hii, sawa eh? Na kama ni mweusi wa hapa unaweza ukatumia ku highlight hii, sio hii. Kwa hiyo lighter than your skin tone isiwe ile lighter, yani ionekane tu kidogo imekuzidi, na kucontour pia iwe dark than your skin tone.
Napenda ukismile 'cause moyoni we mjanja wangu. Haki ya Mungu elewi jinsi unaniweka high. Baby, I love you forever. Zaidi tuwe wote together. Baby, I love you forever. Zaidi
Tena concealer yetu ambayo ni chocolate kwa ajili ya kucontour.
Nyota na mwezi mashahidi watuone, mchana usiku njozi yako isikome, kwa lugha zote sema wala usikome, mradi moyoni waujua ukweli wao.
Kinachofuata sasa hivi ni kuseti highlighter yangu ambapo natumia banana powder. Hii hapa brush ndio nitakayotumia kwa ajili ya kuseti banana powder yangu. Hapo narudi kwenye jicho langu ambapo huku sikumaliza, na kipindi ambacho naiacha hii ijibake ili iweze kunyonya ile concealer na kuleta ukavu wa sehemu hizi ambazo mara nyingi ndio sehemu ambazo zinachoka. Kwa hiyo nitaiacha hii banana yangu huku nikiendelea na jambo lingine. Nachukua tena ile eyeshadow yetu ambapo ni Naked 7 brush hii hapa,
Kosa si kosa, tuna shoti hadharani.
wanja wowote ule wa jeli. Hii hapa angle small brush ambayo nilichorea wanja huku ndio nitakao paka kwenye jicho langu la chini.
Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number one. Haki ya Mungu walai, kesho tutaiona sky. Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number one. Haki ya Mungu walai, kesho tutaiona sky.
Baada ya kupaka eyeliner yangu, kinachofuata natumia Huda bonde lake. Hii ni wanaita Claudia number 6 Mia with Huda Beauty Brushes Glue nitakayobandikia. Jicho langu moja tayari nikiwa nimeshabandika kope yangu. Napenda kope ndefu kutokana na macho yangu ni makubwa. Kwa hiyo unambandika mtu au bi harusi kope kutokana na sura yake na macho yake.
Si mchezo si utani, napenda ukismile 'cause moyoni we mjanja wangu. Haki ya Mungu elewi jinsi unaniweka.
Wow. Yani ni very comfortable na yani ni 100% human hair. Baada ya hapo, nachofuata nitatumia tu NYX kwa ajili ya finishing powder, powder za aina nyingi. Hapa kuna contouring powder, kuna highlighting powder na highlighter powder.
Love you forever. Zaidi tuwe wote pamoja.
Hapo ambacho nitachokitumia ni brush. Hii MAC brush ambayo inaitwa Breeze ndio nitakayoitumia.
Nyota na mwezi mashahidi watuone, mchana usiku njozi
Tumia ni hii fan brush ambayo inapatikana katika pisi ya mkanda wa 24. Na hapa nitakaotumia Dripping Bronze nikichanganya na Sunburst. Nyingine ni fan brush, hii ni ndogo, hii kubwa, hii ni ndogo, na hii nitaitumia kwenye bridge of my nose. Hapa nataka kwenda kubadilisha nguo zangu, nivae shela langu nikiwa tayari nataka kuelekea mambo ya kwenda kuolewa. Nikiwa tayari nimeshavaa nguo zangu za harusi na kinachofuata hapa sasa hivi ni lipstick, ambapo nitapaka hii Kylie pamoja nitachanganya na hii Anastasia Pure Hollywood, ndio nitakazozichanganya hizi. Kwa hiyo Kylie,
Sometimes jo tugombanie chumbani, haya mapendo yasikatie njiani. Napenda ukifurahi 'cause moyoni my number one.
kwa Anastasia Pure Hollywood, ambapo nitaimix kwa sababu nahitaji.
Moyoni my number one. Haki ya Mungu walai, kesho tutaiona sky. Baby, I love you.
Baada ya hapo nachukua Makeup Fix ambayo ni makeup extender, ambayo ina uwezo wa kukaa na kufanya makeup yako ikae muda mrefu, ina uwezo wa kufanya makeup yako iwe kavu, ina uwezo wa kufanya makeup yako kama inakaa masaa 5 basi ikae masaa 8. Na naipulizia katika dakika za mwisho pale bi harusi akiwa ameshapambwa.
Maneno maneno yasivuruge amani.
Na hivi ndio tayari bi harusi wako au bi harusi mimi nakuwa nimeshapendeza.
Napenda ukismile 'cause moyoni we mjanja wangu. Haki ya Mungu elewi jinsi unaniweka hai. Napenda ukismile 'cause moyoni we mjanja wangu. Haki ya Mungu elewi jinsi
Nafurahi sana mtakuwa mmeelewa na mmejua jinsi ya kupaka makeup ya bi harusi. Kwa hiyo nafikiri nimejitahidi kuelezea kadri ya uwezo wangu, na nafikiri pia mtakuwa mmenielewa. Mpaka siku nyingine, nawapenda sana. Bye bye.